Ndugu, karibu kwenye kipindi cha dakika 3. Leo nataka kumwonyesha filamu tatu za askari kutoka Hong Kong, China. Filamu hizi zilisimulia hadithi zenye ncha saba baina ya askari polisi wa Hong Kong na watu wabaya wanaotaka kudhoofisha usalama wa Hong Kong. Watu hawa walifanya makosa mengi ya jinai kama vile wizi, ubakaji, matumizi ya madawa ya kulevya na kuharibu kwa makusudi mali ya umma. Askari polisi walipigana vikali nao na mwishowe walishinda kulinda amani na usalama wa Hong Kong. Filamu moja, mtaalam wa kuzima mabomu.
由于机场发生突发事故，所有人尽快疏散到安全地带。
Katika filamu inayoitwa Mtaalam wa Kuzima Mabomu, askari polisi Zhang Zaishen, yaani mtaalam wa kuzima mabomu, alilipizwa kisasi na genge la wahalifu. Wahalifu hayo walisafirisha mabomu mengi hadi kwenye handaki yenye ufanisi zaidi huko Hong Kong. Wakachukua mateka wengi na wakaitaka serikali kuwalipa fidia hiyo ili kubadilishana amani. Zhang Zaishen akaenda kuzima mabomu hayo, akajitoa mhanga kwa ajili ya usalama wa watu wengi zaidi. Filamu ya pili, Vita vya Baridi. Filamu hiyo Vita vya Baridi inaeleza kwamba katika muktadha wa enzi mpya, gari la polisi la thamani lilitekwa nyara na kisha Hong Kong yote ikaanguka katika mgogoro wa usalama. Askari polisi na wahalifu walianza mashindano ya juu ya IQ. Wachezaji wa sinema wengi maarufu walichangia maonyesho mazuri katika filamu hii. Filamu ya tatu, Dhoruba ya Kupambana na Ufisadi.
根据最新情报，我们发现了一起跨国贪腐大案，案情错综复杂。ICAC 正在面临自成立以来最大的挑战。
Kuna filamu tano katika mfululizo wa filamu Dhoruba ya Kupambana na Ufisadi. Filamu hizi zinaangazia mapambano ya ICAC dhidi ya ufisadi na zinasimulia hadithi ya wachunguzi wa ICAC wakiongozwa na Louis Koo wakifanya kazi pamoja kuwafikisha wahalifu mbele ya sheria. Hadithi kamili na matukio na mapigano makali hufanya filamu hizi kuwa bora zaidi. Leo hadithi ya filamu za askari inaishia hapa. Kwa habari zaidi kuhusu filamu za Kichina, tafadhali endelea kutufuatilia.